MUTV with a difference.
Bana, kama unavyoniona vipo hapa, kuna zipo glasi, vile vile masahani hapa, kumaanisha nipo katika maswala mazima ya catering ama mambo ya hospitality management Moi University desk katika show ya 2024 ya Eldoret, na nipo na mtaalamu hapa, maybe mpiga picha yangu akimuonyesha, ambaye anafahamu masuala mazima ya hospitality and management. Hawa ndio bana hutengeza mahoteli kwenda huko kuko smart, hawa ndio wataalamu. Sasa labda tu kakangu ujieleze jina lako ni lipi, na vile vile hapa kwenye show ya Eldoret 2024 mmetuletea nini?
Kwa majina mi naitwa Brian Karanja, niko mwaka wa tatu katika shule ya tourism. Yeah, this time round tumekuja tu kuportray venye huwa tuna set kwa katika fine dining. Ukiona hapo kuna inaonyesha tu kabisa kuwa haupotezi pesa kukuja kukula kwa hoteli kubwa hivi. Yeah, inaonyeshana tu dhamana ya pesa yako. Tunahakikisha umetoka ukiwa umesikia vizuri. Yeah.
Sawa sawa, ndivyo wanavyosema bwana Brian. Labda kuna madam fulani hapa hivi tukisonga naye, labda tu madam utufahamishe pengine jina lako ni lipi, alafu utueleze maswala mazima ya catering, mambo ya tourism, sababu mmetaja pia maswala ya tourism. Vipi tourism na theme yetu ya huu mwaka ya Eldoret Show 2024 kuhusiana na smart climate? Vipi, how is the relationship?
Okay, hospitality
Tukianza na jina.
Naitwa Vivian Atieno. School of Tourism, Hospitality and Events Management. Department yetu specifically ni hospitality and hotel. Na hospitality ina promote sustainability kwa environment through recycling, reducing and reusing things. Waste management, unapata pale jikoni tunapotumia hayo machakula hapo, hatutupi kwa environment, tunazigeuza into compost manure. Then utapata hoteli mingi zina farms ndogo ndogo hapo, hizo manure zinatumika kwa hizo farms. Then ile maji itatumika kuoga, kuosha vyombo, inakuwa recycled. There are plants kwa hizi mahoteli kubwa zina plants za kurecycle hiyo maji, then zinatumika tena kwa hoteli kufanya vitu kama kuosha vyombo. Kuna hizo towels na hizi napkins zikizeeka, hatuzitupi, zitapata kazi ingine. Kama hii napkin naweza itumia sasa kupanguza dirisha. Towels zikizeeka, tunararua, tuna into small pieces, then zinatumika kupanguza viti na kumop labda kama unataka kutumia. Though si kumop sahii tunatumia, tuna mashine zingine za kutumia. So na mbali na hayo, tuna kwa health, lazima ulale, hiyo ni kitu ingine. So tuna pia pale accommodation, tuna make sure you are healthy, umepata usingizi mwema, comfortable beds and everything. Tuna, okay, to kupromote the community, tuna source our ingredients from the local farmers. Then our people in the local community ndio watakuja kuandikwa kazi pale kwa mahoteli. So hapo hivyo tumepromote economy ya Kenya na pia kila mtu amepata kazi.
Sawa sawa. So mpenzi mtazamaji, that's it katika desk ya Tourism and Hospitality Moi University. Shukrani sana kwa kutazama, and to the next one.